Msikilizaji, bila Yesu mimi ni mtu bure, lakini pia hata wewe ni mtu bure. Wimbo Moyo Wangu by Patrick Kubuya, moyo wangu tulia tulia usilielie tena. Leo ni siku nyingine msikilizaji ambayo tumekutana tena kwenye kipindi cha Morning Cup, lakini kipengele cha Pata Ufahamu. Kama kawaida, wadhamini wa Pata Ufahamu ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Leo Jumatano, kanisani hakuna ibada, ila leo ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Kwa hiyo karibu sana. Lakini kesho Alhamis ni siku ya ibada ya maombi na maombezi saa 8:30, lakini pia Ijumaa ni siku ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30, na Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi. Ni kwa ajili ya watu wote. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema kubali kufanya wajibu wako ili ufanikiwe. Kubali kufanya wajibu wako ili ufanikiwe. Kwa undani zaidi ungana pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Na wasalimu wapendwa wana wa Mungu popote pale mlipo, kwa kuwa Mungu ametupa tena kibali cha kuishi. Mungu ameturidhia, ametukubali, na ndio maana tunasikika. Na wewe pia mpendwa msikilizaji wangu, kubali ili uendelee kusikika kwa sababu ya thamani ya uwepo wako hapa duniani. Basi tunaenda kumshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu unaishi na kutawala duniani na mbinguni, na anga lote lililojaa nyota, mwezi na jua, vyote uliviratibisha wewe. Mungu uliyepo, utakaye kuwepo, mwanzo na mwisho, hakuna aliye kama wewe, wa kulinganishwa, wa kufananishwa katika matendo, katika huruma, katika rehema, katika wema, katika fadhili na katika uaminifu. Wewe ni Mungu wa ajabu, na jina lako ni la ajabu na linashangaza. Wema wako umepitiliza, uaminifu wako ni mkuu sana. Wewe ni mwingi wa rehema na fadhili kwa watu wako wakuchao, asubuhi, mchana na jioni, na unatuma malaika wapate kuwazunguka wakuchao. Na sasa tunapokwenda katika kipindi cha Pata Ufahamu kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo maisha na kutaka kujua kila ambacho Mungu umekinena kwetu, ili tukiishi, tukifanye au tukitende, ili tuweze kufanikiwa. Na msiro Mtakatifu ambaye yeye ndiye mwalimu, kiongozi, mwelekezi wa jambo hili, awe pamoja nasi, atuwezeshe nasi tutumike sawa sana mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni anayeishi na kutawala. Na Kristo ambaye ni nuru ya ulimwengu akapate kuwaangazia, mpate kuyajua ya wapasayo katika majira yenu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu, amen. Na kwa kuwa leo ni siku njema ambayo Bwana ameitenda au ameifanya, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na pia nikushukuru wewe mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, kwa kuwa Mungu ameweza kukupa kibali cha kuweza kuwa pamoja nami katika mafundisho. Sisi Divine Radio ni teamwork, tunafanya kazi pamoja kwa ushirikiano ili tuweze kukufikisha kwenye kilele cha mafanikio yako. Na lengo letu Si kuchuma pesa kwako wala kupata faida kwako, bali kukuelimisha ili uweze kujifunza na upate faida katika kila unachokisikia kwenye maisha yako kupitia studio hizi za Divine Radio, maiki tunayoitumia ili kufikia wewe. Tega sikio ili uweze kujifunza. Mpokuja duniani hakuja kwa ajili ya vitu vingi ambavyo leo watu wengi wanavifanya au wanaviishi. Alikuja kwa ajili ya kukomboa maisha na uhai wa kila mwanadamu anayeishi chini ya jua na kurejeza matumaini yaliyokuwa yamepotea na kumjua Mungu wa kweli ili waweze kuwa na amani pamoja na furaha. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukubali kufanya wajibu wako ili ufanikiwe. Jana tuliona ni nani adui wa mafanikio yako na tukachambua mambo mbalimbali yahusuyo mtu mwenyewe binafsi. Na hapa mimi nazungumza na mtu mmoja, sizungumzi na watu, maana mtu sio watu. Kila mtu ana nafasi yake ambayo Mungu amemweka ili aweze kutawala, kutunza, kuzaa, kuongezeka. Na huo ni wajibu wako. Na leo tutaangalia wajibu ni nini. Kabla ya kwenda kwa undani, tujue tafsiri ya neno wajibu. Watu wengi hawajui wajibu. Watu wengi wanapenda kudai haki, na watu wengi wanataka watendewe kulingana na matakwa yao, utashi wao, matamanio yao na kadhalika. Lakini hawajajua wajibu ni wa msingi sana kwa kila mtu anayetaka kufanikiwa. Kwa hiyo wajibu kama wajibu, huwezi kupata haki bila wajibu, yaani kutenda au kutekeleza au kutimiza wajibu wako. Na huwezi kutimiza wajibu tu, lazima uendane na kusudi la Mungu la kutimiza wajibu huo. Maana ya neno wajibu ni nini? Wajibu ni kuwa katika zamu yako au zamu halisi katika kusimamia kitu, kusimamia watu, kusimamia vitu. Kwa mfano mimi wajibu wangu ni kuhakikisha ninakulinda. Ninakulinda kwa mafundisho. Ninakuelimisha kwa mafundisho. Usifundishwe bali ujifunze. Kwa hivyo ninapokufundisha maana yake ni wajibu wangu. Na unapofunzwa, unafunzika, unapata faida. Kwa hivyo wajibu ni kuwa na zamu halisi katika kusimamia kitu, watu au vitu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wajibu ni nafasi au uwezo wa kutenda jambo. Na ndio maana Mungu amempa kila mtu nafasi yake ya kuishi. Kwa hivyo unapotambua nafasi yako ambao ni uwezo wa kutenda jambo, basi unawajibika katika hiyo nafasi. Tatu, ni nafasi ya kutoa maamuzi ambayo hayahusiani na watu. Ni maamuzi yako peke yako. Kila mtu anao uwezo wa kufanya maamuzi yake bila kuamriwa. Kwa mfano, mtu anapotaka kuuza nyumba yake, kwenye mkataba anaandika hivi: nimeamua kuuza nyumba yangu kwa hiari yangu mwenyewe bila kushurutishwa. Ameuza nyumba yake bila kushurutishwa. Ulipoamua kuolewa hakuna aliyekushurutisha, au ulipoamua kuoa hakuna aliyekushurutisha. Kwa hiyo ni maamuzi yako peke yako. Kama ulishawishika ukafata maamuzi ya mtu mwingine, hapo Kuna tatizo. Hukujua kutenda katika wajibu. Kwa hivyo wajibu ni nafasi ya kutoa maamuzi ya peke yako bila kuhusisha mtu mwingine. 4, wajibu ni kutumia nafasi ulionayo. Na ukiangalia mafundisho yangu toka mwaka kabla hujaanza, tulipokuwa tunajifunza juu ya kuyajua majira na kutambua mambo yanayokuja katika majira mapya, na tukaingia kwenye kipindi ambacho tulijifunza vitu mbalimbali. Tulipokuwa tumeingia kwenye mwaka, tuliona kwamba mwanadamu amepewa nafasi, space. Kwa hivyo kila mwanadamu anayo nafasi yake aliyonayo, na ni wajibu wake kutambua kwamba yeye anayo nafasi ya kipekee. Kwa hivyo kila mtu ni unique, amepewa au uniqueness, upekee wa kila mtu na thamani za utu wake na thamani za uwepo wake na maisha yake halisi. Hiyo ndio nafasi aliyonayo katika dunia tunayoishi. 6, wajibu ni kwa muhusika au kuwa muhusika wa jambo fulani katika yale yanayokuhusu. Na hapa labda ninaweza nikasema watu wengi hushughulika na mambo yasiyowahusu kwa sababu hawawezi kujua au kutambua wajibu wao. Kwa hivyo kila mtu anayo nafasi ya kutambua mambo yanayomuhusu. Huo ndio wajibu wako. Kuna jambo ambalo Mungu ameliweka kwako linalokuhusu na ndio wajibu wako ili uweze kulisimamia. Mtume Paulo aliliandikia kanisa la Wakolosai akasema, ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 15, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Unaona huo mstari unavyosema? Wewe mwaka huu umeingiaje? Unaenendaje? Unaenenda kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana, ukimpendeza Bwana kabisa na kuzaa matunda kwa kila kitu au kwa kila kazi njema, ili uzidi katika maarifa ya Mungu, au unajiendea tu? Kuna somo niliwahi nikasema usiishi salasa, wanasema Wasukuma, kuna ile neno shagalabagala kwa Kiswahili, kwa Kisukuma wanaita sagala sagala. Sagalabagala ni kwa Kisukuma sagala sagala, au kwa neno lingine mapalala, matakataka. Yaani unaishi tu ili mradi unapeperushwa na upepo, unaenda unajikusanya tu, watu wanakuja wanakufagia. Usiishi namna hiyo, ni lazima utambue wajibu wako. Twende ule mstari mwingine, anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Umeona maneno hayo? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Haleluya. Neno la Mungu linasema tuenende kama ulivyo wajibu wetu. Wewe wajibu wako ni upi? Ukiliangalia neno hilo linafurahisha sana na linatia hamasa kwako wewe ambaye unataka kufanikiwa. Mwenende kama ulivyo wajibu wako wenu. Mwenende au uenende kama ulivyo wajibu wako. Kila mtu anaaswa kuenenda kama ulivyo wajibu wake. Tuenende kama ulivyo wajibu wetu katika Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu kuna jambo lililojificha. Unahitaji kumaizi au kugundua nini kilichoko ndani ya Kristo Yesu ili uweze kuenenda katika wajibu wako, ili ukimpendeza Mungu katika kila jambo na kuzaa matunda kama Mungu alivyokusudia Kukupanda kwenye nafasi yako. Na ningependa labda nizungumzie aina za wajibu, alafu baadaye ndio niingie ndani. Lakini mimi niache kwanza nije niende kwenye kiini cha ujumbe, alafu baadaye ndio nitakwambia aina za wajibu ambazo unaweza wewe ukazitekeleza au ukazitimiza na ukafanikiwa. Kukubali kufanya wajibu wako unaweza ukakujengea kuepuka kushindwa katika malengo ulionayo. Au kwa lugha nyingine, ukikubali kufanya wajibu wako unaweza ukafanikiwa kufikia mipango yako, malengo yako, kwa sababu umewajibika. Unapowajibika kwa moyo wote katika jambo ambalo umeliazimia kulifanya, maana yake lengo kubwa ni kufikia mafanikio. Watu wengi sana huwa hawatambui wajibu wao katika yale yanayowapasa kuyafanya. Narudia, watu wengi sana hawatambui wajibu wao katika yale wanayopaswa kuyafanya. Huanza visingizio na kuona wewe ndugu hapo upo kwa jirani yako umeenda kumsalimia, wala hujui hata wajibu wako ni nini. Kuamka asubuhi sio kwenda kusalimia. Kuamka asubuhi ni kwenda kuwajibika. Wenzetu wanajua namna ya kukomboa muda au kukomboa wakati ili waweze kuyakabili majukumu yao ambayo wamekabidhiwa. Unajua, mahali popote pale ulipo ni Mungu aliyekuweka. Na ndio maana kila mwanadamu ana nafasi yake na ni jukumu lake kuhakikisha anailinda, kama nilivyotoa tafsiri ya neno wajibu. Kwa hivyo usishindwe kutambua wajibu wako katika yale yanayokupasa kuyafanya na kuanza kusingizia au kuanza visingizio vya aina nyingi sana na kuwa na sababu nyingi sana za kushindwa kutekeleza na kutimiza wajibu wako ambao ni malengo na mipango uliojiwekea. Wako watu wengi ambao wanaishi bila malengo. Unapoishi bila malengo au bila mipango, unakuwa mtumwa. Kwa nini unakuwa mtumwa? Kwa sababu utafanya vitu ambavyo hukupaswa kufanya. Utaenda na watu ambao hukutakiwa kwenda nao. Utafanya vitu ambavyo hukutakiwa kuvifanya. Na ndio maana usitafute visingizio na sababu nyingi za kushindwa kwako ili kutekeleza huo wajibu uliopewa. Usishindane na muda. Usishindane na mawazo yako kulingana na uwezo wako wa kiakili bila kupima kwa kina matokeo ya jinsi ulivyotumia akili kwa umakini. Watu wengi wana akili, kila mwanadamu anayo akili, lakini ni jinsi gani anaweza kuzitumia zile akili ili aonekane anazo akili. Kwa hivyo ukiona mtu anashindana na muda, anashindana na mawazo yake, anashindana na uwezo ulioko ndani kulingana na akili yake bila kupima kwa kina matokeo ya kila anachokiamua. Kwa watu wengi wanafanya vitu bila kutumia akili. Kwa hiyo akili ni ya msingi sana, isije ikawa sababisho la wewe kufeli kwako au kushindwa kwako. Na hapa sisi tunalenga ukiwajibika kwa moyo wote utafanikiwa. Kwa nini unawajibika? Kwa sababu ushindani na muda, ushindani na mawazo kulingana na uwezo wako wa kiakili ulionao, Unatumia vizuri, unapima kwa kina, unaangalia matokeo jinsi ambavyo umetumia akili kwa umakini. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo uweze kufikia yale mafanikio ni lazima uweze kuwa na kiasi katika mambo fulani fulani kwenye maisha. Ndio maana ukisoma matunda ya Roho, kiasi ni kitu cha mwisho. Pamoja na vyote, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole na kiasi ni vitu ambavyo vyote vinatakiwa vitimizwe, lakini mwisho kiasi. Kiasi, self control. Hiyo self control katika maisha ya mtu kunaweza kukampelekea huyu mtu kujitambua juu ya kile anachokifanya na vile vinavyochukua nafasi yake au kumuondoa kwenye wajibu wake au kumuondoa kwenye malengo yake. Kwa hivyo ile self control au kiasi kinakufanya wewe ufocus au ulenge shabaha juu ya kile ambacho unakifanya. Kwa mfano leo umeamka, umepanga kwenda shamba. Mimi hapa nikimaliza kipindi nimeshapanga kwamba lazima nifike shamba, niangalie wakulima wanafanya nini, nisimamie, niulize, nifanyeje, nifanye hivi. Kwa hivyo lazima upime kulingana na akili au uwezo wa akili ulionao kwa kina juu ya yale ambayo umeazimia kuyafanya. Jukumu lako katika maisha ni kufanya bila kuangalia watu wanasema nini, mazingira yanatabiri nini. Fanya kila ambacho unachokisikia kikisema asubuhi, mchana na jioni moyoni mwako. Unajua mara nyingi Mungu husema na nafsi ya mtu, na ndani ya nafsi ya mtu ndiko kuliko na utashi, na ndani ya utashi ndiko kuliko na maamuzi. Na akili mara nyingi ya moyoni husaidia mtu kuangalia jukumu lake kwa kupima kwa kina matokeo ya kutumia akili kwa umakini. Kwa hiyo unachokisikia kinasema moyoni mwako asubuhi, mchana na jioni, kinaweza kikakuondoa katika kusikiliza sauti za watu wanasema nini, mazingira yanatabiri nini. Kwa hivyo ukiwa unasikiliza watu wanasema nini juu yako, unaweza ukashindwa kutimiza wajibu wako kwa sababu utajenga hofu juu ya maneno unayoyasikia. Na mara zote unaposikia sauti za watu, hizo sauti hukuondoa katika wajibu wako na kutekeleza majukumu yako. Kwa ni muhimu au ni jukumu lako wewe. Sema ni jukumu langu mimi katika kile ninachokifanya katika maisha, bila kuangalia mtu anasema nini, watu wanasema nini, mazingira yanatabiri nini. Watu wengi waangalia mazingira, watu wengi husikiliza watu. Ni muhimu fanya kile unachosikia asubuhi, mchana na jioni, kinachosema moyoni mwako mara kwa mara. Kitu chochote unachokisikia kila mara kwenye moyo wako kikisema, hilo ndio jukumu lako la kutekeleza au kutimiza wajibu wako. Kusikia ni muhimu sana. Kuna kusikiliza na kusikia. Kusikia ni kitu cha muhimu sana kuliko kusikiliza. Kuna watu wanaokwenda makanisani kuwasikiliza wahubiri, na kuna watu wanaenda kanisani kumsikiliza Mungu, na kuna watu ambao wanaenda kanisani kumsikia Mungu amesema nini juu yao. Unajua, unaposikia maana yake umesikia kile ambacho Mungu amesema. Kusikiliza ni watu wamesikia wote, wamesikiliza wote, wasikilizaji. Wanasema mpendwa msikilizaji wangu, kumbe wewe una wasikilizaji. Mimi nina mwanafunzi ambaye anajifunza ili ajue wajibu wake, anapaswa leo jukumu lake kulitekeleza ni gani. Nataka niseme ndugu yangu, katika maisha, mipango na malengo yako ya kimaendeleo, hasa ukiwa na mlengo wa kuongeza hamasa kuelekea kilele cha mafanikio yako katika maisha. Kwa hiyo lazima uwe na mlengo.
Unajua, wajibu ni kulenga shabaha. Huo ni wajibu. Na ndio maana nilipokuwa na tafsiri maana ya wajibu, yani mtu anakaa kwenye nafasi juu ya jambo linalomuhusu, huo ni mlengo. Ukiwa na mlengo, maana yake umelenga shabaha juu ya kile unachotakiwa kufanya. Leo unajua utafanya nini. Mimi nilipoamka nilijiandaa kwa ajili ya kuingia studio, na nikawa namuuliza Roho Mtakatifu kitu gani ambacho naweza kuwapelekea watu. Nikawalisha kitu ambacho kina virutubisho, chakula cha rohoni ambacho kinaweza kikamfanya mtu aweze kuchange mindset zake, uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kufanya maamuzi, uwezo wake wa kukabiliana na maisha. Kuna watu wengi wanaogopa changamoto. Nataka nikuambie jambo ambalo unaweza ukashangaa. Changamoto ni muhimu sana kwenye maisha yako. Na kadiri unavyozidi kukutana na changamoto, na wewe unakuwa moto. Ukishazimika ukapoa, maana yake umekufa. Ni muhimu sana kukutana na vitu vinavyotia joto kwenye maisha yako. Na ndio maana wajibu ni kama changamoto, maana yake unawajibika, unachukua jukumu, unakubali kufanya kitu, maana zote ni changamoto zinazokufanya uendelee kuishi. Ukiona huna changamoto kwenye maisha, ujue unakaribia kufa. Kwa hivyo usipende sana kubweteka juu ya hali ya kurelaksi kwa sababu labda unaogopa changamoto. Ukiogopa changamoto, maana yake tayari unakaribia kuzimika. Usikubali kuzimika. Na niliwahi kufundisha nikasema, usikubali kufa kizembe. Mtu ambaye anachukua wajibu wake hayuko tayari kufa kizembe. Kwa hivyo ninazungumza hapa na mtu ambaye ni mtu ambaye anatamani kuwa mwanamapinduzi. Sema mimi nataka kuwa mwanamapinduzi. Kwanza ipindue akili yako. Pindua akili yako, ijue wajibu ambao wewe umepewa kufanya. Hali ukiwa mwanamapinduzi katika maisha yako, mtu analo eneo analoliona kuwa kwa upande wake linaweza likamletea mabadiliko halisi katika maisha yake au katika lile jambo ambalo analolifanya au analotaka kulifanya ndani ya maisha yake. Kila jambo linaanzia ndani. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema, ni kweli unaweza ukawa na ndoto, ni kweli unaweza ukawa na maono, na ni kweli unaweza ukawa na akili. Hivi vitu lazima vitoke katika eneo vilipo au vitoke katika ulimwengu mwingine uviweke kwenye mikono. Yaani hamisha mawazo, hamisha akili, hamisha vitu vyote vilivyopo, viweke mikononi. Vitengeneze kitu, viumbe kitu. Maanake kitu chochote kinazaliwa kutoka ndani, alafu unakipeleka nje kinakuwa kinashikika. Ndio maana ya kuweka, kutoa mawazo yako. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba, unawaza kujenga nyumba. Hiyo nyumba inabaki kwenye mawazo, hatimaye unaiweka kwenye karatasi. Ukishaiweka kwenye karatasi inaitwa ramani. Na ukiitoa hiyo ramani sasa unaiweka kwenye mikono, watu wanaanza kutumika kuijenga hiyo nyumba ambayo yalikuwa ni mawazo. Kwa hivyo kila mtu ambaye anataka kuwa mwana mapinduzi katika maisha yake ni lazima achague eneo analoliona kuwa kwa upande wake linaweza likamletea mabadiliko halisi katika maisha yake au katika jambo ambalo analolifanya ndani ya maisha yake, ambapo watu wengi tunaita malengo au ndoto. Kwa hiyo chukua yale malengo ambayo ni mawazo, chukua ile mipango ambayo ni mawazo, chukua zile ndoto ulizonazo, ziweke mikononi, zilete kwenye mikono ili zibadilike kuwa kitu. Na katika kutekeleza na kuelekea katika ndoto hizi, huwa tunafanya kipi tuweze kukichagua au kuchagua kipi cha kufanya au kipi ambacho si cha kufanya, ili tuweze kufika kwenye kilele cha mafanikio yetu. Kama vitu hivi uviondoi kwenye mawazo yako, uviondoi kwenye ndoto, ukavileta kwenye mikono, kwenye ulimwengu mwingine, ni nadra sana kufikia kilele cha mafanikio. Wana wa Mungu, nataka nizungumze. Kama unataka kuwa mkulima bora, manake sio kulima tu, manake watu wa huku walishazoea, wanatembea na misimu, wanatembea na majira, wanatembea na yani ile kawaida, na wanasikiliza watu wanasema nini juu ya hali ya hewa. Ukitaka kuwa mkulima bora, ni lazima uwajibike shambani. Maana yake huwezi kuwajibika nyumbani ukasema mimi ni mkulima. Kama unataka kuwa mkulima bora, ni lazima uwajibike shambani na ujue kanuni za kilimo, ujue mbegu gani unazotakiwa kupanda, ujue gharama gani unazotakiwa kuzitumia na kadhalika. Kama unatumia mbolea au madawa, viuatilifu na kadhalika. Kwa hiyo mkulima anawajibika kwenye nafasi yake. Kama mkulima analimia jembe la ng'ombe, analimia trekta, analima kwa mkono, vyovyote vile kila mtu anatakiwa kuwajibika. Kama unataka kuwa mwimbaji mzuri, ni lazima uwajibike katika nafasi yako. Kwanza kujifunza mziki. Watu wengi wanapenda kuimba, lakini hawataki kujifunza. Watu wengi wanasema ni waimbaji, lakini hawataki kujifunza. Mziki ni ufundi, ni ujuzi. Sio kwa sababu unatoa sauti tu. Ni lazima uwajibike kujifunza. Mtu anayetaka kujifunza, huyo ndio ana shabaha ya kufanikiwa katika lile analolitamani kulifikia. Usipende sana kuimba bila kujifunza kuimba. Kwa hivyo tunaposema mziki ni pamoja na vyombo, instruments, pamoja na vocalist, yaani mtu anayetumia sauti yake vocal kwa ajili ya kujifunza melody mbalimbali za uimbaji na vyombo na kadhalika. Kwa hivyo mtu anayetaka kuwa mwimbaji mzuri, achana na hao waimbaji wanaotumia flash. Hawa ni waburudishaji wanaotafuta pesa tu. Lakini mtu anayetaka kujifunza kuwa mwanamuziki bora au mwimbaji bora, lazima awajibike kujifunza. Unajibika kufanya mazoezi ya kuimba, ya viungo, ili kuwa katika ubora wa sauti njema na yenye afya, lakini pia uweze kuwa na nguvu yenye kuvutia. Na unapaswa kuacha vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikachangia kuharibu sauti yako. Huyo ni mwimbaji bora. Huo ni mfano tu. Mkulima naye anatakiwa ajifunze. Huo ni mfano wa mtu anayetaka kuwa mwimbaji mahiri kwenye nyanja yoyote. Watu wanataka waonekane wakiimba. Niliwahi kufundisha somo la kusifu na kuabudu, nikaonyesha vigezo vya mwimbaji, sifa na anayesimama mbele za Mungu au mbele za madhabahu kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa kuimbisha sifa. Hii ina maana gani? Katika kila jambo unalotaka kufanya kuna kuchagua na kuna kuchagua, na katika kuchagua kuna gharama. Lazima uzipitie gharama hizo, ama kwa kutaka ama kwa kutokutaka. Gharama hizo ziko pale pale, huwezi kukwepa. Aya, ulikataa kunawa kabla ya kula.
Lakini unapomaliza kula lazima unawe. Ulikuwa unaogopa nini? Ndio maana wazungu waliamua, lakini watanawa tu, hata kama walitumia vijiko. Kwa hiyo usichague. Katika kuchagua kuna gharama, na usichague kuacha gharama. Lazima gharama zinatakiwa. Watu wengi wanapenda kufikia kwenye vilele vya mafanikio, lakini hawana muda wa kutekeleza wajibu wao kama vile walivyovichagua. Kwa mfano, unachagua kuoa, kuna gharama. Sisi huku kuna mahali, kuna gharama za harusi, kuna gharama za send-off na kadhalika. Lazima ugharamie chochote unachokichagua. Yaani ni wajibu wako kutimiza au kutekeleza kila ambacho umekichagua. Ukichagua kuwa mwanafunzi, ni lazima uwajibike katika masomo, ujifunze, sio kufundishwa, kujifunza. Unajua kufundishwa na kujifunza ni vitu viwili tofauti. Kufundishwa unapata nadharia tu na wala huwezi kuweka kwenye matendo, lakini unapojifunza maana yake unaweka kwenye matendo badala ya nadharia. Kwa hivyo watu wengi wanapenda kufika kwenye kilele cha mafanikio, lakini hawana muda wa kutekeleza wajibu wa vile walivyovichagua. Mimi kama mkulima hapa ninawajibika kuhakikisha ninayo pesa ya kulimia, kuwalipa wakulima wa jembe la ng'ombe au trekta. Ninawajibika kutafuta mbegu, ninawajibika katika kusimamia maeneo yote ili niweze kufikia kilele cha mafanikio, kwa sababu nimechagua kulima. Yani jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulitambua unapokubali kuwa mwanasheria, unapokubali kuwa mchumi, unapokubali kuwa mkulima, unapokubali kuwa mjasiriamali, unapokubali kuwa mfanyabiashara, unapokubali kuwa mwalimu, unapokubali kuwa mwanamichezo, unapokubali kuwa mama wa nyumbani, unapokubali kuwa baba, unapokubali kuwa kaka, unapokubali kuwa mtoto, unapokubali kuwa mwanafunzi, kadhalika na kadhalika, kuna wajibu nyuma yake katika kila nafasi unayoisimamia. Utakuta labda mwanasheria hajui wajibu wake. Yeye ni kuchukua hela za wateja, aendi mahakamani kuwatetea wateja wake. Mchumi hajui namna ya kuweza kuwaandaa watu waweze kukabiliana na ushindani wa kiuchumi au wa kibiashara na kadhalika. Mjasiriamali hujituma, na ndio maana anaitwa mjasi, mjasiri, alafu mali. Anakuwa jasiri katika kutafuta mali, anatumikia nafasi hiyo ambayo amepewa. Mfanyabiashara sio mjasiriamali. Kuna mfanyabiashara, kuna mjasiriamali, kuna mchuuzi. Tofautisha kati ya watu hao watatu. Wote wanalenga kwenye kutafuta au kufanya biashara, lakini wana majina tofauti na wajibu unatofautiana. Mfanyabiashara anawajibika katika kuzalisha. Mjasiriamali yeye anatengeneza vitu kwa mikono yake, anaviuza kwa mikono yake, tofauti na mfanyabiashara ambaye yeye ananunua na kuuza apate riba au faida. Na hata mjasiriamali ana lengo la kupata faida. Kila unachokifanya kwenye maisha kina lengo la kupata faida, lakini kuna wajibu nyuma ya kile unachokifanya. Huwezi ukakwepa. Ukizaa mtoto usiseme mama yake atamnyonyesha tu. Mzazi unawajibika wewe uliyemzaa mtoto huyo kumshonea nguo, kumvalisha, kuhakikisha mtoto apigwi baridi, mtoto analala kwenye chandarua na kadhalika. Wajibu nyuma ya kile ulichokichagua. Ndio maana watu wengi wanaogopa kuoa, wengine wanaogopa kuolewa, hawataki kuwajibika na wanakwepa wajibu ulioko nyuma ya kile walichokichagua. Na kadiri unavyochengana na majira, unavyochengana na nyakati, ukikwepa kuwajibika ndivyo gharama zitakavyokuwa kubwa sana huko mbele. Hivyo mafanikio yako yanafungamana na namna ambayo unaitumia katika kutekeleza wajibu wake wa kile ulichokichagua. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yeyote lazima yafungamane na namna ile ambayo utaitumia katika kutekeleza wajibu wa kile ulichochagua. Ndio maana unahitaji pia kuitumia akili. Kuna somo linaitwa Utilize Your Common Sense, yani tumia akili yako. Ni kweli Biblia inasema usijivune wala usizitegemee akili zako. Mungu ametupa akili kama resources, kama rasilimali. Hajasema tuzitegemee, amesema tuzitumie. Tumia akili yako katika kuchagua. Ukifungamana au mafanikio yako yakifungamana na kile ambacho unakitumia katika kutekeleza ule wajibu wa kile ulichokichagua. Kama mimi nataka kuwa mkulima, lazima mafanikio yangu yachangamane au yaambatane au yafungamane na namna ambavyo natumia katika kutekeleza ule wajibu. Ndio maana kuna namna ya kusimamia, ndio wajibu kusimamia kile kinachokuhusu, kinafungamana na mafanikio yako. Huwezi kufanikiwa kama wajibu wako haufungamani na mafanikio yako. Hapa mimi ninapofundisha, ninalenga katika mafanikio yangu yakifungamana na wajibu wangu mimi ambao unanipasa kutekeleza kile kilichoko katika ule wajibu, katika kuchagua kuwatumikia watu. Kuna watu wanasema wao ni watumishi wa Mungu, lakini nataka nikuambie, Mungu amekupa watu watumikie. Unapowatumikia watu ndio unamtumikia Mungu. Umtumikii Mungu na watumikia watu. Maana watu wamewekwa na Mungu ili Mungu anayekaa ndani yao, wakitumikiwa vizuri, wakanufaika vizuri, watamtukuza huyo Mungu ambaye amekupa watu watumikie. Hiyo ni dhana ya falsafa ambayo unatakiwa uijue, mwana wa Mungu. Mtu anajiita mtumishi wa Mungu. Mimi mtumishi wa Mungu, natumika. Siku moja nilimuuliza mtumishi mmoja, nikamuuliza, una shamba? Akanambia mimi nalima madhabahuni. Nikamwambia wapi pameandikwa kwenye Biblia kwamba tunalima madhabahuni? Kwanza wajibu aliopewa Adamu, mwanadamu, mwende mkailime nchi, mkaitunze, mkatawale, mkazae, mkaongezeke. Hajasema tufanye biashara, hajasema tuelimike, tuende shule. Vitu ambavyo ni vya msingi kabisa kama neno la Mungu linavyosema, uvitekeleze. Ndio wajibu. Mungu alitoa wajibu kwa mwanadamu kutunza, kulima, kutawala. Hajaambiwa amiliki, atawale. Kutawala na kumiliki ni vitu viwili tofauti. Mungu yeye ndiyo mmiliki wa vitu, ndio mmiliki wa watu. Sisi tunajimiliki wenyewe. Kama jana nilivyokuwa nafundisha nikasema, wewe una kitu unachokimiliki hapa duniani. Unamiliki mwili wako, unamiliki roho yako, unamiliki na mawazo, yani akili ulizonazo. Baada ya kuondoka duniani, vitu vile vyote havibaki. Maana kitu unachokimiliki huwa anaenda nacho mtu, lakini vyote anavyovimiliki Mungu hubaki hapa hapa duniani na vinaendelea kutumika kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo mafanikio yako Lazima yafungamane na namna ile ambayo unaitumia au utaitumia katika kutekeleza wajibu wako katika yale uliyoyachagua. Mimi nimechagua kuwa mwalimu wa neno la Mungu na nimechagua kuwapa watu ufahamu. Lazima niwajibike katika yale yanayohusu ufahamu wako juu ya maisha. Mimi Mungu amenipa elimu ya maisha na ninajua kila mtu anatakiwa ajue maisha yake na thamani ya maisha yake, na ndio Mungu anavyopenda ili mtu ajitambue. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo utakavyo mema yatakavyokujia. Kwa ni maisha. Kuwa na amani na Mungu ni maisha. Kuwa na amani na watu wote ni maisha. Kufanikiwa ni maisha. Mema yanapokujia maana yake tayari umefanikiwa, kwa sababu umejua wajibu wako. Hatujawahi kusikia mtu fulani anaitwa jembe katika eneo fulani, au hujawahi kusikia mtu anaitwa fulani ni jembe katika eneo fulani. Zamani tulikuwa wanamuita Magufuli, hayati Magufuli alikuwa anaitwa Magufuli jembe chuma. Ni lazima utambue mtu huyu alitambua kitu alichokichagua. Ametambua wajibu wake katika kila alichokichagua. Ndio maana utakuta mtu anasimamia kwa kina, kwa bashasha, kwa juhudi, kwa bidii na kwa maarifa. Ili uweze kuitwa jembe, ni lazima uoneshe wajibu wako kwenye eneo hilo katika kile ulichokichagua. Ukichagua kuwa mwanasiasa, sio wanasiasa hao wanaotudanganya. Kuna wanasiasa ambao wameingia kwenye siasa si kwa sababu ya kuchuma au kutafuta sifa, lakini kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Mimi nimekuwa nikizunguka mikoani hapa, ninaangalia wabunge wanaofanya vizuri kwenye majimbo yao. Utakuta mpaka barabara za vijijini zimetengenezwa, makalvati, madaraja, sehemu zingine wameweka mpaka lami vijijini. Ni juhudi ya mtu anayejiwajibisha kwenye nafasi aliyoichagua. Kama wewe unakuwa mbunge ukitegemea kulipwa posho na marupurupu ya baada ya miaka 5, utakuwa ni for human, not for human consumption, kwa matumizi, yani haifai kwa matumizi ya binadamu, haifai kwa matumizi ya kisiasa, haifai kwa matumizi ya watu. Kwa sababu kama tumekuchagua uende mbele yetu kwa ajili ya kutetea maslahi yetu, lazima uwajibike kwa namna moja ama nyingine. Daktari anawajibika na wagonjwa. Huwezi kumkuta daktari yuko mtaani anahubiri Injili, kwa sababu yeye kazi yake ni kuhubiri hospitali pale, amtibu mgonjwa apone, mgonjwa apate nguvu za kwenda kuhubiri Injili, amzalishe mwanamama tupate watoto kama Mungu alivyosema, mkazae mkaongezeke. Kila mtu lazima awajibike kwenye nafasi yake. Mkulima saizi ni shambani. Sasa utaniuliza, we mbona bado uko studio hujaenda shambani? Mimi nimejipangia, watu wameshatangulia, nitaenda baadaye. Tavaa gambuti yangu, nitaenda kuwajibika. Mfanyabiashara lazima awahi kufungua duka lake, apange vitu kwa ajili ya wateja wake na ahakikishe huduma anazozitoa zinawanufaisha watu. Mtu asije kwako kuuliza bidhaa ukaanza kumwambia oh, haipo, nitaleta wiki ijayo. Anataka sasa. Vijana wengi hawana muda wa kutekeleza wajibu wao kwa kile walichokichagua. Mungu amewapa nafasi kuwajibika. Ukisoma Mtume Yohana anasema vijana mna nguvu, tena mmemshinda shetani. Lakini ukiangalia wanaoshindwa sana ni vijana. Wanaoogopa kuwajibika katika maeneo yao ni vijana. Vijana wengi ni waoga.
Tunawapima na tunagundua kwamba watu hao wana matatizo. Utakuta mtu fulani ni mfanyakazi lakini huwa anachelewa kazini. Wako watu ambao wanachelewa kazini. Nashukuru Mungu, staff wa Divine Radio sasa hivi wanawahi, wanawajibika. Nimefurahi, nimependa hiyo. Nimependa kwa sababu wameanza kujitambua kwamba kazi sio lele mama. Kazi sio ya kuchezea. Kuna mtu aliwahi kusema akasema, chezea mshahara usichezee kazi. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, usicheze na mwenye maono, cheza na mwenye pesa. Unaweza ukacheza na mwenye pesa kwa sababu zitaisha, lakini maono huwa yanafika mbali kuliko fedha. Kwa vijana wengi hawana muda wa kutekeleza wajibu wao au kutimiza jukumu lao lile walilolichagua au walilopewa. Wana visingizio vingi, wanalaumu sana juu ya hali ya maisha, uchumi, serikali, siasa na kadhalika. Na wengine wanalaumu mpaka watu wa Mungu kwamba hawawasaidii. Elimu unayopewa ni msaada wa kutosha. Unaweza ukachukua nafasi yako kama wajibu wako kutekeleza kile ambacho Mungu amekupa. Usikubali kuchelewa kazini. Kama umejiajiri mwenyewe, wajibika kama umeajiriwa. Fanya kama mtumwa, maana mahali pale ulipo unatoa huduma. Unapotoa huduma kwa umakini, kwa unyenyekevu na kuwajali wateja wako, utatengeneza soko lako la bidhaa yako. Unakuta duka halijafunguliwa mpaka sasa, wamo ndani humo wanajifunika, wanajinyoosha. Wako watu hapo wanajinyoosha, yaani yuko kitandani anageuka kama pazia inayosukumwa na upepo dirishani. Wahi mapema kufungua duka lako. Andaa bidhaa yako, andaa mashine yako, andaa cherehani yako, andaa kila unachokifanya. Yaani unaenda dukani, unakaa, unasubiri mtu hajatokea, unapiga simu, nakuja, nakuja. Yupo bado amelala, anapiga mswaki, hana habari. Muda mwingine unakuta mtu anatoroka kazini, hakamilishi ripoti kwa wakati, ni mla rushwa, mwizi, hatoi huduma stahiki kwa wakati stahiki. Kama uko hivyo, ya kupasa ubadilike leo ili kuleta mabadiliko katika maisha yako na kutenda haki kwa wajibu wako wa kile ulichokichagua. Siwe mzururaji, unazurura zurura wakati wa kazi, unasogoa sogoa, unaleta zogozogo kwa watu. Kila mtu lazima awajibike. Kama wewe ni mjasiriamali, vivyo hivyo, acha kuamka saa 5 kwa vile una kitabu cha kusaini. Tambua wajibu wa kile ulichokichagua. Kama umechagua kuwa mjasiriamali, maanisha. Kama umechagua kuwa mfanyakazi uliyeajiriwa kwenye taasisi au serikali, maanisha. Wahi mapema. Kushindwa kutambua wajibu wako kunaweza kukakufanya utumie nguvu nyingi na njia nyingi ambazo si sahihi, au ukatumia njia ambazo si halali kuweza kufikia malengo yako. Ndio maana utakuta watu wengi ni wezi, watu wengi ni waongo, watu wengi ni matapeli, watu wengi ni majambazi. Yaani mtu hawajibiki kwenye nafasi yake, anatumia njia kato. Anataka kupita dirishani badala ya kupita mlangoni.
Ndio maana unakuta meseji nyingi za kutuma, nitumie hela, jina litakuja Charles nani, tuma kwa namba hii, jina litakuja. Ukipiga hiyo namba haipatikani. Hawa ni watu ambao hawajachagua kutumikia wajibu wao. Tuna watu wengi, na kuna watu wamo makanisani leo, katoka nyumbani baada ya kwenda shambani, anaenda kanisani kuomba mbaraka. Anaenda kanisani anaomba mbaraka. Mungu, naomba mbaraka, uniangalie mimi, sina dhambi kabisa, sijatenda dhambi ya uzinzi, sijaiba, sijaloga, sijazini. Ana mambo mengi mengi mengi, anaanza kuropoka ropoka hapo, anadhani kwamba Mungu atamsikia. Neno la Mungu linasema Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, na Mungu bariki kazi ya mikono ya mtu. Habariki maneno, habariki maombi, na wala huwezi kubarikiwa kwa sababu ya maombi. Unabarikiwa kwa kazi, unabarikiwa kwa kutimiza wajibu wako katika kile ulichokichagua. Na hakuna maombi yanayoweza kuleta fedha. Fedha zinatafutwa pale ambapo unafanya kazi, pale unapowajibika. Mungu anakubariki anapokuona unajituma. Kujituma ni kuwajibika. Mtoto anapotaka kuzaliwa lazima afurukute kutoka. Maana yake ni kama amebanwa pumzi, anataka kujinasua kwa kile kilichoziba pumzi yake. Na wewe furukuta kijana, jitambue ili jamii kutambue, na wajibika kwenye nafasi yako. Useme siku hizi kuna changamoto, unajua maisha magumu tena, sasa hivi awamu ya sita, haijali kabisa machinga. Kwa nini ujiite machinga? Kwa nini ujiite machinga? Unajua maana ya machinga? Machinga ni kabila liko kule Msumbiji, Wachingani, na lilitoa rais wa kwanza kule Mozambiki, Samora Machel. Usikubali kujishusha kwa namna ya kijinga ukidhani kujiita machinga ndio kutakupa nafasi ya kutumika. Jiite jina lako la kazi. Badilisha jina la machinga kuwa mjasiriamali. Badilisha jina la mjasiriamali kuwa mfanyabiashara, na utengeneze jina lako. Maanake unatengeneza heshima yako. Unapowajibika ipasavyo kwenye nafasi yako, unampa Mungu nafasi ya kutukuzwa na wale wanaokuona kwamba Mungu na ashukuriwe, kama kijana huyu ametoka, kama binti huyu amejitegemea, amefungua kiwanda, amefungua kaduka, basi jina la Mungu litatukuzwa. Kubali kufanya wajibu wako ili ufanikiwe. Mungu akubariki sana.